Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Costantine Kanyasu anayesema hayo wakati ambapo baadhi ya hoteli zikiwa zimepoteza idadi kubwa ya wageni wanaoingia na kutoka na hivyo kushindwa kuingizia mapato serikali, hali ambayo inatajwa kuleta athari za kiuchumi katika sekta ya utalii hapa nchini.
Hoteli yenye vyumba 100 na 100, vyumba 150, unakuta kuna wateja watano. Kwa hiyo unaweza usifanye tathmini lakini ukaona kwamba kuna hofu ambayo imewapata wateja. Lakini tunachofanya sasa hivi tunawaambia wasifute safari, ila wasogeze mbele safari zao, kwa sababu tuna uhakika kwamba baada ya muda janga hili linaweza likawa limepata majibu. Lakini athari zenyewe zinajieleza ni kubwa kwenye industry.
Waziri Kanyasu amesema hayo jijini Dodoma wakati alipokutana na baadhi ya viongozi wa umoja wa wawindaji hapa nchini ambao nao wanakiri kuathirika katika shughuli za uwindaji katika kipindi hiki cha ugonjwa huo na hivyo kulazimika kufanya majadiliano na waziri huyo na kuona ni kwa namna gani watakabiliana na hali hiyo.
Huu mlipuko umetuweka katika hali ngumu zaidi, sababu msimu unaanza Julai 1. Wenzetu nchi zingine ambaye tayari wameshaanza kuwinda, kwa mfano Zimbabwe, Namibia na wapi na wapi, hawana hata mgeni mmoja.
Sisi tulichokuomba kubwa ni kwamba kuna kwa mfano tarehe 30 mwezi huu wa tatu, kama unataka kurudisha block ni mwisho. Ukichelewa kurudisha block kwenye tarehe 30 mwezi wa tatu, ina maana ni ya kwako.
Kwa mujibu wa Waziri Kanyasu, serikali inaendelea na mchakato kwa ajili ya kuwasaidia wawindaji hao katika kipindi hiki ambao wataendelea kutozwa ada kama kawaida kwa mujibu wa sheria na kanuni za uwindaji. Joyce Mwakalinga, Azam News, Dodoma.